Inaendesha shughuli ya kukusanya maoni ya vijana wa kaunti tano wa eneo la kati katika eneo la Nyeri. Shughuli hiyo inalenga kutafuta mbinu mpya zaidi ili kuwawezesha vijana hapa nchini. Moja kwa moja sasa, mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu wa Nyeri, Oloo Horace, kwa taarifa zaidi. Oloo Horace, usukani kwako, tujuze.
Na pia kwa the output of this fund. Tumesema ya kwamba hizi youth empowerment centers ambayo hii bill imesema itaendelea kujenga na kuequip should be used as incubation hubs, ili zile idea vijana wako nazo ziweze kutumiwa kufanyiwa incubation such that ukipewa funding uweze kuitumia kujisaidia. Kwa hivyo it's a good idea when young people are engaged for public participation, so it's a step in the right direction, but kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kufanywa kwa hii bill, na ninatumai wametuchukua maoni yetu na waitaitumia kuenrich this bill. Asante.
Shukrani sana pia, wacha niweze kuzungumza na mwingine hapa. Unadhani kwamba mswada huu na shughuli hii ya kutoa maoni itasaidia popote?
Sidhani itasaidia, sababu hata mambo ambayo wameintroduce kwa hii bill ni mambo ambayo iko. Ukiangalia zile funds ambazo wanasema ati fund iwe, already fund ziko. Na actually ni aibu kubwa tena sana, aibu kubwa tena sana kwamba ati serikali yenyewe ndo inasaidia youth watoke huku waende nchi za nje watafute kazi. Kwa hivyo serikali yenyewe inajua shida ilipo hapa ni kwamba it cannot sustain itself. This government cannot sustain business. This government cannot sustain employment, unemployment issues. That is why inaajiri ina facilitate watu kwenda nje. The question is this, kwa nini tuwe na fund mpya ama tuwe na legislation mpya yet yenye ziko hazijasaidia? Kwa majina yangu ni Ed Gitonga, mimi wakazi wa Nyeri, na nitasema hivi as a youth, hii bill kwanza kabisa tumeona yote ni PR. Wacha wawe serious, wacha kufanya kama ati hii youth bill ndio ati kuja kuonyesha kwamba ati wako pamoja na youth just because tulikuwa against bad governance. Yes.
Asante sana. Wacha pia niweze kuzungumza mwingine hapa. Wewe kama kijana katika eneo hili unahisi vipi kuhusiana na mswada huu?
Okay, kwa majina ni Paulo Nderito, mkaaji wa Nyeri, kiongozi mwanarika. So kitu ya kwanza ni ati leo tulikuwa na mkutano hapa ya maoni, kupeana maoni kuhusu mswada ambao umetengenezwa na serikali ambao unataka kupelekwa huko mbunge kuhusu wanarika. Kitu cha kwanza ni ati tunahusishwa kwa mswada ambao hata hatujui uliundwa aje, ulitengenezwa aje huyu mswada. Tunaitwa kuchangia kitu ambacho hata iko na lugha ya wanarika, lakini kuna mambo mingi sana ambayo inakosekana mahala pale ambayo inatuhusu. So kama wanarika tumetoka hapa na sauti moja, ni ati serikali irudi tena kwa meza, iangalie huo mswada tena, kwa sababu ukiangalia tulikuwa hapa Nyeri Town Constituency kama kaunti tano. Ukiangalia hiyo ni mchezo, hiyo ni mchezo. Itakuwaje watu wanakuja kupeana maoni kaunti tano kuhusu wanarika, mnakuja kwa kaunti moja? So hapo tumeonelea kuna shida na serikali inafaa kuangalia. So wanarika wenzangu ni ati kuna hope, there is hope. Kila kitu haijaisha, tunaweza badilisha kila kitu. Tupende nchi yetu na tupeane maoni na kila mtu apeane maoni yake akijisikia ongelelea nchi yake.
Asante sana. Labda nizungumze na wa mwisho hapa. Hivi katika sasa hivi ni kipi ambacho kinaweza kikabadilishwa ili vijana nao wakajiwezesha wenyewe?
Asante sana kwa majina Wachira. Mimi ni kiongozi wa Nyeri, naongoza mwana youth, na nikiangalia hii bill ambayo tumeweza ku public participation hapa, system iko na system ambayo inataka kufanya kazi, ina introduce kila kitu mpya badala ya kutengeneza yenye iko. Alafu niongezee niseme public participation inafaa ifanyike to the lowest level. Hapa tumekuwa na kaunti tano. Inafaa ifanyike kwa kila kaunti na kila constituency yenye iko hapa Kenya, ndio kila youth aweze kuweka maoni yake kwa hii document. Asante sana.
Naam. Na bila shaka hao tu ni baadhi ya vijana ambao wameweza kufika eneo hili, na kama ulivyosikia ni mengi ambayo yanafaa kufanywa ili kuweza kuhakikisha kwamba kijana katika taifa hili anawezeshwa hata zaidi. Ni hayo tu bwana, kutokea hapa katika kaunti hii ya Nyeri. Bila shaka nitakuwa na kurejeshea usukani studioni.
Naam, shukran sana Oloo Horace kutoka eneo la Nyeri kututaarifu kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa muda